Mama, leo kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie.
Jambo gani?
Yaani saizi pale maskani pale sio unakuja kuna maingiliano hivi na hivi. Alafu saizi kuna wageni wamekuja pale, kwa hiyo itakuwa michomo mingi. Kwa hiyo ukitaka kuja wewe nipigie kwanza simu.
Yaani wewe toka huko nitoe ndo umenitia hicho.
Eh, sasa ndio maana nimekuitia huku, wangekuona huko ingekuwa jao kwao.
Kuniitia nyumbani, mimi nimezoea ukiniitia nyumbani.
Sasa ndio nishakuelekeza kuwa maskani pale saizi jao.
Mimi sitaki, nataka niende nyumbani.
Sasa mbona unakuwa mkali hivyo mama mtu?
Mimi sikuelewi kabisa sasa hivi.
Nyumbani pale jao.
Sikuelewi kabisa yani.
Sasa kwa nini unielewi?
Sikuelewi, hapa napo kuna vingine.
Mimi ndio nimekuelekeza hivyo nyumbani saizi pale jau. Umeona? Wakiondoka tu watu mimi nitakwambia uje kwa muda unaotaka wewe.
Mbona siku nyingine nilikuwa nakuja?
Sasa ndio hivyo wamekuja wageni sasa mimi ndio maana nimekuita nikwambie.
Iweje leo? Huyo mgeni ana umuhimu kuliko mimi?
Amna, ila jau tu maskani pale nini. Tunajua wanafiki wengi.
Hamna, kuna kitu kingine. Usinichezee akili yangu kabisa.
Mimi siwezi kukuchezea akili.
Sitaki univuruge. Sitaki univuruge. Yaani niambie kabisa kwa nini unitie huko?
Ndio hicho mimi nilichokuitia. Sasa mbona kama unakuwa unielewi hivi?
Hamna.
Sasa hamna nini? Mimi ndo nishakuelekeza kuwa pale nyumbani jau. Unapokuja wewe nipigie simu kwanza, mimi ndo nitakwambia uje au usije.
Kwa hizo siku zote hizo jau zilikuwa zipo ndo leo tu.
Sasa nishakwambia wamekuja wageni. Sasa nikwambie mara ngapi ili usikie?
Mimi sikuelewi.
Yaani mama mtu, mbona hapo unakuwa mgumu wakati kila siku tulikuwa tunaelewana? Si nilikuwa nakwambia uje unakuja.
Nimesema hivi mimi sijui. Ninachotaka niende nyumbani.
Yaani mama mtu unakuwa sio muelewa kabisa yani.
Mimi hapa sikuelewi. Nitakuelewaje? Yaani unanitia chochoroni. Nakuelewaje mimi?
Ndio hivyo nimeogopa kupita nyumbani pale, wageni wenyewe wamekaa nje pale. Umeona? Kwa hiyo itakuwa jau. Ndio hivyo mama mtu, yaani mimi nishakuelekeza. Kwa hiyo kama wewe hauelewi basi bwana. Wewe kama unakuja wewe nipigie simu. Kama hutaki basi.
Kwa hiyo muda wote huo mimi nilivyokuwa nakuja watu walikuwa hawajui kama unaishi na mimi.
Yaani ndio hivyo, kama wewe huelewi mimi nishakuelekeza kuwa kule kuna wageni watakuwa michomo mingi. Yaani wewe kama uelewi basi. Kama unakuja utanipigia simu.
Ni mwanaume. Kote tulikotoka huko. Yaani leo ndo mama nifanyie hivi. Yaani haiwezekani kabisa, hawezi kuniacha. Yaani nikimpata yeye anamchanganya. Haiwezekani yani.
Yaani yule mwanamke akikubali yani lazima nimchukue nimlete town huku. Yaani naenda kumchukua hapa namleta town mwendo wa Yule mwanamke yuko fiskali kinoma yani kwanza. Yaani leo yule mwanamke lazima nimpate, yani haiwezekani. Kwanza hivi hapa saa ngapi hapa yani sielewi hapa. Muda wenyewe ndio huu unaenda kwa babake.
Yaani lazima nimpate. Aili penzi la ukweli baby nipe tu.
Ehe, Jia, niambie, jana mbona mlikuwa mmekaa pale mnaongea afu nilivyokuja mkafanya kama vile hamuelewi chochote kinachoendelea?
Ungejua tulichokuwa tunakiongea pale. Tusingeni. Tuko tunaongea kuhusu mambo ya babako. Yaani baba mwenyewe anatuelekeza mambo mengine ni ya kike, anatuelekeza yeye. Umeona?
Lakini mbona Liza alifanya
Bora hata umekuja. Huyu hapa eti kaanza kuniuliza maswali ya kiko. Eti jana alipokuja yeye tukakaa kimya pale.
Huyu ana tabia umbea umbea, anamfahamu.
Jamani, kwani kumuuliza tu ukweli ndio umbea?
Tutakujua tabia zako ni kutaka tu tujue tunaongea nini sisi.
Haya, lakini
Mbona unaendaga shoga yangu? Makubwa.
kwa hiyo amenisema afu anaondoka.
Akusema nini na wewe?
Sivyo ninavyokuambia ukweli wewe tulikuwa tunaviongea hapa.
Nawe uachage kuchunguza.
Haya, nipe story nyingine.
Sijui mkaka atakuwa ishaondoka. Sijui ndamkuta pale.
Nataka tushirikiane mimi na wewe, maanake Njia hata simuelewagi mwenzako.
Kweli?
Mara mvivu, mara aisee.
Kwa hiyo kama ndio umesema hivi kuanzia leo tunaanza kushirikiana, sio?
Tushirikiane tu tupatane basi.
Okay. Lakini akija yule wako rafiki yangu uanze kujipendekeza. Urafiki wangu na rafiki yangu unaendelea na mimi na wewe tunaendelea, sawa?
Sawa. Hapo sawa. Mimi nitakuwa naweza kuchota maji maana maji yenyewe ndo yale, lakini kushuka ngazi tu ndo napenda.
Ah, mimi napenda zangu kuosha vyombo na kudeki, sina jingine zaidi ya hapo.
Unaonaje mimi nikawa naenda kuchota maji wewe na unadeki unaosha vyombo?
Ah, hapo safi. Alafu na kazi za shule tunakuwa tunasaidiana, sio?
Hapo sawa.
Huyu demu naye sijui yuko wapi huyu, atokee chap chap basi. Nishafika darajani mpaka sasa hivi hajatokea, wakati tuliahidiana kabisa atokee muda kama huu.
Ah, kumbe ndio yuko pale. Ah, shamuona jamani. Wanamtafuta. Mwenye kumbe tu kumuona. Ah. Hadi yangu imerudi.
Yaani demu mwenyewe yule pale niliokuwa namsubiria. Yaani afadhali hapa nimemuona, maanake nimekaa kinoma yani. Mpaka njaa imeanza kuuma.
Fadhali nimekuona. Nimekutafuta mchana wote. Hatimaye sasa tumeonana.
Yaani afadhali nimekuona, yani mimi mwenyewe nimekaa hapa mchana mzima nakusubiria wewe.
Eh, Mungu wangu. Yaani mmoja hapa ndo nashukuru nilivyokuona hivi hapa.
Vipi lakini mzima?
Mimi mzima kama unavyoniona hivi.
Mambo mengine yanaendaje?
Hapo tu.
Nilikumisi. Sasa mimi nilikumisi kinoma yani.
Unajua mwenyewe nikumisi. Matunda hivyo ndio maana nikawa huko nimekutafuta huko porini.
Yaani mwenyewe nilikaa pale juu pale na yaani nakungojea yani kinoma, yani ufike unachelewa yani mpaka nimekuja kukuona. Hivi nilikuwa nishakata tamaa. Yaani nilikuwa nimekaa kule juu yani muda wote nakusubiria wewe yani mpaka nikataka nikate tamaa.
Hata mimi sasa mimi ndo nimekutafuta huko porini. Nimechoka. Ndio kama bahati hivi nimeshuka hivi kama nimeshuka zangu hapa bondeni kidogo kama hivi nimekukuta.
Yaani wewe hujanifikia mimi. Yaani mimi nimekaa nimekusubiria yani kinoma. Sasa kwa hiyo mpenzi umekuja tuondoke au?
Yaani hapa bado mimi kwanza nikachukue vitu afu nirudi.
Wewe kwani nguo kitu gani? Wewe wenzetu utavikuta kule.
Ah, wewe siwezi kuja mikoko bila nguo. Hapana. Sasa mimi mbona naweza kuchukua tu mara moja papo tunarudi.
Wapi?
Utavikuta, sinajua mimi pesa ipo.
Yaani mama, sikiliza mzee, sikiliza.
Nini mbona unakuja hapo unakalipa kalipa, shida nini?
Yaani inawezekana mimi ni sio kuaibishwa. Mimi kweli wa kuaibishwa mimi? Mimi wa kuaibishwa mimi?
Umeaibishwa na nani? Nani amekuaibisha?
Yaani watoto wenu huko mwalei, alafu mimi nimeanza kulaumu laumu. Mimi sio kuaibishwa baba, sio kuaibishwa.
Ongea, nini kimetokea?
Haiwezekani nipite huku nimkute mwanenu amesimama tena darajani tena na mapozi ya ajabu hivi hivi hivi. Yaani mambo gani hayo?
Yaani inamaanisha mwanangu umemkuta na mwanaume.
Ah, sasa unauliza swali kwanza majibu.
Ah, sasa mtoto mwenyewe umemwacha wapi?
Ah, we. Yaani mimi napita hivi na wakuta wamekana mapozi hivi hivi hivi. Mimi kuaibishwa.
Wamekaa mapozi kabisa.
Acha mwanangu, basi sasa mwanangu, basi kabisa.
Mimi
Acha mwanangu, acha nanili.
kuaibishwa. Mimi kuaibishwa.
Acha itakuwa
Huyu mtoto.
Ah,
uongo mwanangu, itakuwa uongo. Sio serious mtoto wangu.
sio uongo, na macho yangu yote mawili.
Jamani, macho yako ya wapi mwanangu?
Ah,
Pengine umevuta bangi huko, vijana wamekuchanganya.
tuone tuone tuone. Ina shida nini? Oh.
Kweli mwanangu, eh? Au umeshakutana na vijana wenzako kule, mnaenda mnavuta bangi huko, mnakuja mnazileta nyumbani. Hey, hakuna kifaragasi ndio. Kifaragasi ndio hili linaloniambia.
Ase ndio hili. Ah, we hebu kwanza ngoja kwanza ngoja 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 ngoja.
Tulia, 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 tulia. Tulia. Nyie wote ni wanangu.
Kaka utaua kaka.
Tulieni, tulieni, wote ni wanangu. Njoo. Mtoto mwenyewe ndio huyu. Njoo. Na waongeze naye kidogo.
Wewe. Yaani huyu
Nimekwambia tulia, tulia.
kwa hiyo na sasa wewe na wewe ni mwanao lako na wewe nakwambia yule nilimaki hapa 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 hapa.
Mwache, wote nyewe ni wanangu, tulia. Nimekwambia tulia.
Ah, baki na mwanao wako.
Wote ni wanangu.
Unaona kabisa nguo hizi hapa. Eh? Unaona hiki kinini? Eh? Kinini kama na wewe baba wewe. Nitakupiga. Ngoja ningie kwa moto.
Umetoka wapi sasa hivi?
Nitoka zangu hapo bondeni tu.
Na kakako huko kwa nini anakuja na hasira hapa? Mmegombana nini?
Sijui mimi, yani hata sijaonana naye njiani kusema kweli, wala sijamuona.
Hujaonana naye?
Ya kweli.
Wewe uko na mwanaume huko ulipotoka.
Sikuwa baba, mimi sijui.
Yaani nyinyi watoto sasa hivi nimetoka kuongea na nyie juzi tu mambo haya haya. Leo nakuja hapa napata kesi hapa.
Baba, lakini mimi sijui.
Yaani watoto ndio yale yale, matabia yote yale yale. Mnakuwa mnananilia na wanaume huko, mnakutana na wanaume. Wewe umri wa kukutana na wanaume huko.
Baba, lakini mimi sijafanya hivyo.
Na mambo haya.
Kaka alivyokuja ametoka huko kabisa na akili zake timamu, amekuja hapa amesema hivi mwanako hivi na hivi hivi na hivi, akikuja kukuzingizia
Mimi sijamuona mama kweli, mimi sijui.
haujui nini?
Sijui mama.
Haujui nini?
Ina maana kakako muongo.
Eh, kakako muongo yule.
Kakako anadanganya.
Kakako muongo.
Eh, sijui mama, lakini mimi sijui.
Haujui ni na yule kule chini yule mtoto ulikuwa una kazi gani?
Na mimi
Eh?
Yaani watoto ya sasa hivi yamebadilika sana.
sijui.
Haujui nini? Hapa nyumbani haupati.
Baki na mamako mtajua wenyewe mnafanyaje.
Hapa nyumbani chakula upati. Unaona? Eh? Haupati. Viatu vyenyewe kama vile unavyoona mimi mama yako hali yangu ngumu hivi, eh? Hapo unaweza kuleta uzembe uzembe. Tumekusomesha shuleni au wewe unataka au hujafanya hivyo nini mwanangu, eh?
Mama, lakini mimi sijafanya hivyo.
Au unataka kuanza kuiga umalaya wa babako?
Hapana, sijafanya hivyo.
Babako tena anatoka na mama Sintike kule nje, eh? Mimi ndo babako, mimi ndo mama yako.
Yaani hata hajui mipango yako. Yaani hapa hajui kama nina mpango wa kutoroka.
Naona muda umefika wa kuajiri.
Acha tu yani. Jinsi nilivyofanikisha kutoroka mle ndani. Mbeja atanisahau.
Kule tunaenda yani kuenjoy, tunaenda kula bata. Yaani ndio hivyo yani. Unajua jinsi mili ya bata unayojua wewe. Kuku. Unajua kula ndio yani ndio mambo ya mjini.
Ah, tafai kweli.
Ah, tunaenda kaa tuanguke.
Fanyike hapo.
Unajua umetoka kwenu
Yaani hapa kaka yaani anaweza kukuta hapa sasa hivi ana watu. Sasa pita njia tu akiniona.
yaani kweli, yani hapa tunabidi tufanye haraka haraka.
Ni baya. Tulishani hapa.
Unajua nimetoka kumbea kinoma.
Nakwambia hata usipime. Sio kwa ambiwa mtaani hata mmoja tu akiniona hapa sina bahati.
Yaani kweli yani kuna mtu
Hapa tuwai hata mmoja asinione. Akiniona hata mmoja taarifa zinafika kwa mama. Hapa ndo wapi?
hapa ndo mjini.
Kweli ndo unakoishi wewe?
Mimi maskani kwangu pale mbele.
Jamani kuzuri. Dilaya.
Kama nilivyokuambia hapa ni kuzuri sana.
Unajua nilikuwa natamani sana kuja huku. Nilikuwa na hiyo tamani da. Afu kama Mungu kaniona hivi na kweli nimekuja.
Wewe usikonde mwanamke, unaelewa tena?
Yaani hapa kwanza nikikaa huku mjini. Yaani kwanza nikifika tu cha kwanza nitakachokifanya. Ni kwanza nitaanza kuwa mtoto wa mjini yani ile. Hey, hadi mwenyewe utapenda subiri.
Ah, kweli kesho hivi nitakupeleka shopping nini?
Yaani haya manguo ya kijijini jijini haya na natoa na nachomea huko.
Ah, sawa usikonde. Mimi kwangu ndo hapa hivi. Tushafika.
Ah, Mungu wangu we. Sema huku ni kuzuri jamani. Da, hadi nimependa mazingira yake.
Ah, huko kuzuri kweli. Wewe unafikia kaa bushi kule kwenu chini kule.
Ah, nakwambia kwanza kule nilikuwa nakuchukia hatari.
Nimekata wewe unaongea.
Yaani kwanza kumechangamka changamka kama hivi, yani watu wamechangamka hatari.
Yaani siamini kama nimeingia tauni.